Katika uwanja wa Lake Tanganyika ni 0-0. Moja kati ya mchezo ambao ulikuwa mzuri sana kuutazama, mchezo ambao Ruvu Shooting ndo anastahili pongezi kubwa na pongezi nyingi, kwa sababu unaweza ukaeleza kocha kwa upande wa kocha wa Young Africans Cedric Kaze alijaribu kila namna. Kuna wakati ilifikia kufanya mabadiliko ambayo unasema huyu kitu anachokihitaji ni kutaka goli la ushindi, kwa sababu kaingiza washambuliaji au hata kama ni mlinzi ambaye ni Juma Shaban, lakini na yeye pia ana tabia hizo za ushambuliaji wa kupeleka kusukuma mashambulizi zaidi zaidi kutokea pembeni. Aliingia Yezimo Loko vile vile, lakini mambo yakaendelea kuwa magumu, akaongeza mshambuliaji wa pili ambaye ni Letrie Makambo kusaidiana na Fiston Mayele, lakini bado mambo yakawa magumu. Si hivyo tu, Ruvu Shooting amemaliza mchezo akiwa pungufu baada ya kijana wake Rashid Juma kupewa kadi ya pili ya njano. Mara ya kwanza alipelekewa machela, akaonekana ubishi ubishi, akajibizana maneno na mwamuzi, na hapo sasa ukatoka ule ukomavu wa mchezaji mmoja mmoja na nidhamu mbovu ambao ameionyesha, akazawadiwa hiyo, wakapewa moja, akaoneshwa kadi nyekundu na kumtoa kwenye mchezo, lakini Ruvu Shooting waliendelea kubaki katika mfumo wao na uimara wao. Sasa wachambuzi wetu watatuambia wenyewe ni kitu gani hasa ambacho Ruvu Shooting leo walikionyesha na walikuwa bora zaidi. Naye hapa Mohamed Simba Uranga, lakini vile vile Henry Sempa. Uranga ni moja kati ya mchezo bora sana.
Yeah.
Ruvu Shooting pengine pia wamefaidika kwa sababu waliwahi kufika mapema zaidi Lake Tanganyika. Ni kama kweli umekuwa uwanja wao wa nyumbani. Ule umati ambao tulikuwa tunazungumza wa Yanga kwamba wana mashabiki wengi au kuonekana kuwachanganya, Mwalimu Boniface Mkwasa alionekana kubaki katika mfumo wake ule ule na kuwajenga vijana wake zaidi kisaikolojia kuhusiana na Yanga. Wewe kwako unaweza ukitoa tathmini ulikuwa ni mchezo wa namna gani hasa kwa dakika zote?
Kuna kitu ambacho umekiongea hapa sasa hivi Gilbert, kwamba Ruvu amefanikiwa.
Naam.
Ukiachana engo sijui ya mapato uwanjani, kuna engo ya uwanja nao kama muzoea. Ukiangalia uwanja wa Lake Tanganyika na uwanja wa Mabatini kama una tofauti sana, ni uwanja ambao haukupi nafasi ya wewe kucheza mpira ambao mara nyingi kwa klabu Yanga amezoea kucheza. Maanake wakati wanaanza mchezo Yanga walikuja na pattern ile ya 4-2-3-1 wakisimamisha mshambuliaji mmoja kule mbele, lakini baadaye mara baada ya kuona kwamba hali ishakuwa tete, maanake walichofanya Ruvu Shooting kwamba nilizungumza mwanzoni kwamba style of play ya Ruvu walikuja na ile wanasema defensive blocks, walikuwa wakiufinya uwanja na mwisho wa siku Yanga wakawa wanapata tabu, na Yanga waliachiwa huru kuchezea mpira katika zoni yao kule. Kwa hiyo wakajikuta wanapiga pasi nyingi, lakini hazina madhara yoyote. Kwa hiyo baadaye walichofanya kocha Kaze alikuja na plani B. Plan B ni kwamba aliswitch mfumo akaja na mfumo ule wa 3-5-2. Maana yake ni vipi? Ni kwamba aliingiza baadaye washambuliaji, aliingia kina Crispin Ngushi, lakini baadaye akaingia tena vile vile Lite Ebeneza Makambo na akawepo Fiston Mayele. Kwa hiyo unaweza kuona baadaye wakasema tumie ile mipira ya pinpoint, mipira mirefu ile ambayo itakuwa ni faida yao. Maana yake mipira ile mirefu ya area management inamsaidia mno Makambo, ni bora katika ile aina ya mpira. Kwa hiyo wakaja na plani hiyo, na plani hiyo bahati nzuri kwa mabeki wa timu ya Ruvu Shooting nao wakaweza kuingamua ile plani. Kwa hiyo imefeli vile vile. Kwa hiyo niseme kwamba cha kwanza cha kumsifia ni kocha Charles Boniface Mkwasa Master, lakini pili aina ya kiungo ambaye aliingia baadaye, manake baadaye kama nakumbuka kama upepo ulikata kwa Abdul Swamad ambaye kama nakumbuka kasi yake haikuwa sana kwa kajikuta anaingia baadaye Samson Joseph. Sasa Samson Joseph alichofanya alivyoingia kaa na kaba na akawa anajua kulinda ile back four yake ya nyuma ikiongozwa na Mohamed Makaka, lakini Natel Chilambo bila kumsahau Masinda ambao wote walikuwa wanalinda vizuri. Lakini pili kwamba kwa upande wa timu ya Ruvu Shooting the way wanavyoshambuliwa wote wanakuwa wanafinyia mwanja kwa ndani kama alivyosema mwalimu Sempa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa ili man of the match katika mechi hii ya leo ni Charles Boniface Mkwasa Master kwa mbinu ambazo ameweza kuzingamua.
Naam. Haya ni Mohamed Simba Uranga huyo kwenye mchezo akitoa tathmini yake wa kile ambacho amekiona. Henry Sempa, Young Africans, Cedric Kaze ni kama kuna muda sasa ni kama ile surprise ikawa inamvuruga zaidi, Akaondoka kabisa, sijui hata akahamia kwenye shepu gani, kwa sababu yeye kitu ambacho alikuwa anakiangalia ni kushambulia kushambulia kushambulia, mradi hata apate alama tatu ambazo zimegonga mwamba. Ni eneo gani hasa katika mabadiliko ambayo alikuwa amefanya? Alikuwa ni mabadiliko sahihi ya kimbinu haswa haswa, au ni kitu gani ambacho umekiona kwenye mabadiliko ya washambuliaji Crispin Ngushi, lakini vile vile Heritier Makambo, Jezi Moloko, wote wanaingia kwa vipindi tofauti, lakini ni kipindi cha pili.
Na Jezi Morocco. Binafsi nafikiri kitu kikubwa alichokuwa anajaribu kukifanya kazi. Unajua, baada ya Yanga kuwa wameshindwa kuwa outnumber Ruvu katika eneo la katikati, kwa maana ya kwamba Ruvu wakawa na viungo wengi katika eneo la katikati, kwa maana ya Salma naamini kwa Alikombo, akawepo Abdul Samadu ambaye baadaye alibadilishwa na Samson Joseph, akawepo Chanongo, akawepo pia na Rashid Juma, lakini vile vile Buswita akawa akirudi katikati kidogo na kumwacha juu Sadati Mohamed peke yake
Na Busito kipindi cha pili ndo ni kama alikuwa anaonekana zaidi
kama anaonekana kutawala zaidi kwa sababu alikuwa akisukuma zaidi mashambulizi.
Mashambulizi.
Kwa hiyo hicho kikafanya nafikiri Yanga waone kwamba sasa katika eneo lile la katikati hawawezi kucheza, na pengine kwa nature ya uwanja wa Lake Tanganyika ukawanyima ile desturi yao ya kiuchezaji ya pasi fupi fupi na kuondoka katika kila idara, kwa maana ya eneo la ulinzi wakiwa na umiliki, wakaja eneo la katikati pia namna ya supply, ili waende eneo la mwisho wakiwa tayari wameshatengeneza uwezekano wa kutengeneza nafasi pale mbele katika eneo la mwisho. Lakini hilo lilivyoonekana kushindikana, akaopti katika nafasi ya pili ambayo ilikuwa ni kupeleka mipira tu mbele katika eneo la tatu la Ruvu Shooting, kujaribu kuona ni kwa namna gani wanaweza labda kupata mipira au kunodi mipira kwa vichwa au kutengeneza hatari wanapokuwa katika eneo hilo, kwa sababu pengine target ilikuwa pia kuona kama wanaweza wakakosea walinzi wa Ruvu Shooting. Shortcoming ya ile ilikuwa ni pamoja na kupeleka ile mipira, bado hawakuweza kushinda mipira ya pili. Vile vichwa ambavyo alikuwa labda akijaribu kugonga Mayele kusogea mbele kwa kuviflick nyuma yake, au vichwa ambavyo alikuwa akigonga Heritier Makambo, bado kilivyokuwa kikichezwa kichwa cha kujibu kutoka kwa walinzi wa Ruvu Shooting, Mohamed Makaka na Idi Mobi, hakukuwa na watu wa Yanga au washambulizi wa Yanga ambao walicheza zile hizo second ball, kitu ambacho kilifanya bado hiyo mbinu ifeli vile vile, kwa sababu mipira ukiamua kutumia long balls, maana yake lazima uwe na mtu anayeweza kukaa nao ili kuwaruhusu zile layoffs wengine waweze kudumbukia katika yale maeneo, lakini kitu hicho kimeshindikana, na unaona mipira ya pili kushindwa kufanya kazi.
Second ball.
Ikawa Ruvu Shooting wako katika comfort zone baada ya kuondoa kwa vichwa, wanakuja mabeki au viungo wa Ruvu Shooting wanaokota ile mipira, wanaanza kujenga shambulizi. Kwa hiyo hiyo nayo ikawa imefeli. Na unaweza ukazungumzia swala la kiwanja. Yes. Kwa namna moja au nyingine kitakuwa kimewanyima Yanga ule uhuru wa kucheza katika ile desturi waliokuwa wameizoea. Pasi zao, mikimbio yao imeshindwa kufanya kazi, na hata ukimwangalia Faridi mfano katika kudrive mpira kutoka katika eneo la ule mstari wa katikati kuja mbele, alikuwa akidribble mara ya kwanza, mara ya pili anadondoka mpira kama unadunda dunda hivyo. Kwa hiyo umiliki wa ule mpira ukawa unashindikana, kitu ambacho kimetokea hata kwa Faisal katika kipindi cha kwanza, tumekiona hata kwa Saido kinashindikana.
Saido.
Kwa hiyo uwanja kwa namna moja au nyingine umekuwa ni kikwazo kwa Yanga kucheza aina yao ya mchezo ambao wamekuwa wakizoea. Lakini nilitarajia kama professionals, kama wachezaji ambao wamepevuka kuweza kubadili namna ya kiuchezaji, maana ukifika na ukakuta kiwanja hakiwi supportive na namna unavyocheza, maana yake lazima ubadilishe, uwe na option nyingine ya kuapproach huo mchezo kivyengine, kitu ambacho ukikiona katika second half wamekijaribu, lakini bado wakakosa kitu kingine tena cha kuwini second balls, kitu ambacho kimepelekea mpaka sasa mchezo unakwenda kwa sare ya amini kwa 0-0, kitu ambacho ni kwa mara ya kwanza kwa miaka karibu 6 kwa Ruvu Shooting na Yanga kumaliza mchezo bila nyavu kutikisika.
Ni kitu ambacho kimenishangaza katika mchezo wa leo, kipindi cha pili tangu kimeanza mpaka mwisho hakuna shot on target zaidi ile moja ambayo alipata Fiston Mayele kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kipindi cha pili hakukuwa na Yanga shot on target.